Ambayo jina yake ni One Term. Ndio yenye imeshinda, hiyo ndio inapokea kikombe na shilingi 4,500. Mimi nafurahia siku ya leo kwa sababu tumekuwa na tournament hapa ambayo tumepanga kama Chepkube wenyewe, na Chepkube imebeba youth wengi sana, na kwa sasa hivi youth ndio vijana ambao wamekuwa wengi Kenya, na hao pia ndio wanasumbua serikali. Ninaomba waheshimiwa washike hao mayouth, ndio at least Kenya inaweza tulia. Lazima waheshimiwa na serikali kama ya county ishike mayouth wenye wako Chepkube, ni wengi sana. 3/4 ya Chepkube sasa ni youth, na wengi ukiangalia kazi yao iko chini. Tunaomba Ministry ya Sports Bungoma County, sijui inafanya kazi gani. Sasa hivi vijana wengi wako likizoni, wako nyumbani, hawana cha kufanya kuliko waende barabarani kubeba masufuria. Tafadhali wafadhili wako hii Bungoma County wengi, kuna wanasiasa hii Bungoma County wengi, kuna Ministry ya Sports sijui inafanya kazi gani. Ijitokeze, itafute hao vijana, ijue wanaweza fanya nini. Tournament, kuna vijana wengi sana wanapenda mpira, ni wengi kabisa ambao wanaweza unda tournament kama mbili hii mwezi wa 8 wacheze, Disemba tena wakirudi hivyo hivyo. Mkishikilia ma youth wataenda mbele. Sisi kama Chepkube tunaomba ufadhili tafadhali kutoka Ministry of Sports Bungoma County. Sijui minister hata anaitwa namna gani. Naomba ya kwamba hata nimjue ndio tuweze kuwasiliana, tujue Chepkube youth tunaendelea namna gani upande ya sports.
Mimi ni player na bado mimi ni mwaniaji wa kiti MCA Township 2027. So tafadhali naomba, si tumekuwa upande wa timu yenye imewin. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumefanya mazoezi vilivyo na tulikuwa sure ya kwamba hiki kikombe tutaichukua. Na Mungu ametusaidia. Haingekuwa si Mungu, si peke yetu hatungeweza. Lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ametutia nguvu na tumeomba katika hali yote hiyo tumepata ushindi. So tunaomba tu, tuko sijajua minister wetu wa sports wa county ni nani, sijai mjua. Tukishaenda kwa ofisi yote tunataka usaidizi, hata tunataka majezi, tunataka mpira, hatupati usaidizi wote kutoka kwa ofisi ya county yoyote, ama wabunge ama MCA wetu mwenye wa township, hata jina si hatumjui. Kila mahali wenye unapita wote hawamjui jina. Ndio maana sisi wenyewe tumejitolea. Hata tujisponsor hata kitu kidogo yenye huwa tunatoa. Huwa tunasema acha tuiweke pamoja ili tuwanie hiyo. Tunache talent za hao youths. Kuna youths wengi wanajiuza kwa maana ya mihadharati. Wanajiuza kwa maana ya mihadharati kwa ajili hawana kitu ya kufanya. Lakini sisi tumeanzisha kitu ambayo hii kitu inafanya mtu mind yake iweze kuwa idle. Wanataka wafanye kazi, tuoneshe talent zao, na kupitia kwa haya tutapata mtu mmoja hata kwa Manchester City. Na hii tulikuwa na klabu ya Chepkube. Hii klabu ilikuja ikaanguka kwa ajili hatukuwa na wafadhili. Tulikuwa na timu wetu, team manager wetu Antony Barasa, lakini kwa ajili yeye ako peke yake, hana mtu wa kumsupport. Yeye pia mfanyi biashara, na biashara si lazima ati wewe unapata salary utapata pesa. Unaweza pata leo, kesho ukose. Na kwa ajili kwa yeye maneno alifika mahali akaanza kukosa pila, akakosa ufadhili, timu yetu ya klabu ya Chepkube ilikuja ikaanguka. Lakini kuanguka kwa hiyo hali tulikuja tukaproduce ma players karibu 6, kulikuwa na players wawili walikuwa wanacheza Nzoia, walikuwa wanacheza Western Stima, tuko na kijana mmoja mwingine anachezea Kenya Police. So tunashukuru. Na sisi kwa hii hali tunaendelea bado kusimama kama team.
Tulitaka tuunde tournament vijana wetu wakuwe at least wasikuwa idle wakati biashara inakuwa ngumu kidogo, wanaamua kuingia kwa uwanja na kunaacha talent zao. Sasa tunaomba serikali ambayo inaweza kutusaidia, serikali ya kaunti pamoja hata national government pia, ikiwa kuna uwezekano waweze kutusaidia, Minister of Sport pamoja na Mheshimiwa Lusaka ambaye amesimamia kaunti yetu waweze kutusaidia na rasilimali zote za michezo. Wizara ya michezo pia itusaidie, tushikamane, tushika vijana wetu hao wenye tunaita majenzi, hao ndio youth. Unajua watu waelewi Gen Z ni nini. Gen Z ni hao mayouth. Tukiwashika na wengine waingie kwa uwanja, utapata kwamba nchi yetu itaenda mbele na watafurahia sana. Siku kama ya leo tumeshika vijana wengi ambao wangekuwa sasa maybe wameenda kwa dawa za kulevya, wengine wamengekuwa kwa group mbaya mbaya ambazo labda hata zinapatikana zimeunda mambo na maandamano kusumbua maybe serikali. Lakini tunaomba serikali yetu ishikamane na sisi kama viongozi wa vijana na tusukume vijana wetu waende mbele na mambo itakuwa sawa. Tuko chini, mambo na mpira hatuna, mauwanja zetu hapa Bungoma ziko ni uwanja tu moja ya stadium na hiyo bado haijamalizwa vizuri. Serikali yetu ya kaunti tusaidie sisi kama wanachepkube, tuinuane pamoja na tusukume nchi yetu iende mbele.
Mimi kama captain wa team B Chepkube, Tumecheza game, tumefurahia, tumejienjoy, at least tunaweza unda timu ya Chepkube, na tunaomba wafadhili kama wako nje, hatuna mipira, hatuna viatu, hatuna socks. Kama mtaweza jitokeza, mtatusaidia sana. Tunaweza nurture nini talent ya Bungoma ikienda mbali. Tunangoja ma tournament December, ma wenye wamesimama maviti, ma MCA, waheshimiwa, naomba mkuje mtuangalie. Sisi ni vijana wadogo, sisi ni masola pale Chepkube, wengine wanauza nguo, wengine wanasukuma mkokoteni, but tumeamua kuliko kujiingiza kwa maandamano manini, tucheze mpira. At least talent yetu inaweza kuwa hapa. Si bado vijana wadogo, lakini tuko na nguvu, naona tunaweza fika mbali. Kingine ningependa kufikisha kwa county, at least tukue kama Kakamega County, at least wanatoanga tournament kubwa ya December. Kwa maplayer wako Bungoma wengi sana, lakini waheshimiwa wanaachi talent. Wakinacha talent tutaenda mbali. Tutaproduce player ataenda Harambee Stars, aende nini club kubwa kubwa.